Bwana, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Tuko kama kawaida na Bwana Chenjadi, episode ya 95. Yeah. So Chenjadi hakuwepo kwa muda, alikuwa amepata matatizo ya kiafya kidogo, ila tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Kwa tumerudi, we back again. Chenjadi, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Waache watu watuone kwa shauri ya tao Swahilini kwenyewe nako walikuwa wengine wananisumbua. Njadi vipi vipi, labda wewe matatizo.
Oh yeah.
Shauri wako watu wanatufuatilia vizuri ujue.
Okay.
Kuna mwingine mpaka leo aliniambia, "Oh, unataka story Chenjadi?" Nikamwambia, "Ah, siwezi kupa story, fungua simu kubwa una mtaani."
Alikuwa anataka story yani mtaani, mpo mtaani hapo muongee yani kwamba okay.
Mimi kuna katika simu nikamwambia simu unayo.
Sawa sawa.
Fungua nione.
Channel ya Bab Seif TV utaona kinachoendelea.
Unaona tunaendelea.
Yeah, that's right, that's right.
Na mimi leo nakwenda zangu studio, siwezi kuambia lolote.
Oh yeah, sure, kabisa, kabisa, kabisa.
Unaelewa bwana?
Kwa watu wanafuatilia na wanapenda.
Na anapenda. Na kuna mtu mwingine mimi kashanifuata ananiambiaje, bwana Chenjadi, twende kakaangu anakuita. Akakuone tu. Nikamwambia hawezi kuniita hivi hivi bila kuwa na hela, huo uongo.
Sawa sawa.
Aniite tu.
Lazima mafuta kidogo yeah, sure.
Atanipa nini? Au unaona nimekosea?
Ah, kabisa. Definitely.
Yaani huyo mtu mpaka kakonda, maana anaonekana kwa kama muongo, maana alisema mimi ananijua.
Okay.
Kumbe anijui wapi.
Alikuonea wapi?
Pale studio pale, nani pale sokoni pale.
Okay.
Siku nyingi tunajuana.
Ah.
Sasa kaka yake anafuatilia story hii.
Oh, kaka alikuona kwenye channel ya Bab Seif TV.
Yeye akamwambiaje, namjua huyu. Unaelewa?
Okay.
Nikamwambia unamjua? Piga na picha uniletee uone live. Mimi sasa namtolea nje. Unanielewa bwana?
Unavimba.
Navimba. Sasa ishakuwa mambo makubwa hayo sasa.
Yeah, sure. Of course, yeah.
Au unakosea?
Ni kweli kwa sababu gani unajua hii channel ya I mean Bab Seif TV inafuatiliwa na watu wengi. Sio tu Bongo hapa Tanzania, no. Kuna watu wako Ulaya, wako France, wako Japan, tunapata comments, tunapata mpaka calls sometimes zinapigwa.
Najua. Na nishaongea nao watu hao.
Yes, ushaongea nao. Yeah.
Sasa mimi mwenyewe kuna siku pale pale kuna bishana. Bwana hivi, bwana hivi, bwana hivi, kuna mwanamke mmoja akatokea. Akadai, nyinyi vitu hivi mnavyobishana, mimi mwenyewe ndio simjui, lakini hivi ni vitu vya kweli. Akatoa simu yake, akabonyeza Babu Seif huyo, na nikatokea na mimi. Watu walijaa pale, hata leo Mungu bwana si huyu Chenjadi mtaani pale.
Mtaani pale.
Huyu mwanamke yupo katika dawa ya mesadoni, yeye ndio mkubwa wao pale.
Oh, yeah. Kwa mnapokuwa mnaenda mnachukua nini zile nini kwa mnaonana mna yes, yeah.
Tuko tunakunywa mesadoni. Sasa watu kaanza ubishi. Upo kwa kipindi hicho, uongo, hivi na hivi, Chenjadi hivi na hivi.
Kwamba upo yeah. Kwamba unachukulia poa nini
Yule mwanamke akaambiaje, kweli, lakini mimi ninavyofuatilia hichi kipindi sijui kama Chenjadi huyu.
Sawa sawa.
Mngojeni. Akabonyeza simu.
Akatoa simu.
Katokea Babu Seif, nimetokea na mimi.
Ukatokea naye.
Watu,
Wow. Kumbe kweli.
kumbe kweli.
Okay. That's nice.
Unaona bwana, tunaanza sasa.
Yeah, tunaendelea.
Unaona bwana Matola, rafiki yangu, baada ya kufanya mauaji yale, bwana Matola akaingia unyong'oni.
Yeah.
Kutokana na ujue ushafanya mauaji, wewe tena ukakaa mji huo.
Lazima unisapie.
Na kwa sababu unajulikana sana, umezaa pale, una mke, una kila kitu.
Yeah, sure.
Utakaa pale vipi sasa? Inabidi ukimbie miji mingine.
Sawa sawa.
Na mimi natufuata miji tunaokaa sisi sasa tukae naye. Yule bwana kila tunapokaa naye naona anazidi kukonda tu. Sasa najiuliza huyu anaumwa au vipi? Au vipi?
Ambaye ndio Matola namzungumzia.
Mimi namwambiaje kule hakuna tena kwenda. Hapa butu kwenda siku moja ulimpiga nusu amuue.
Hapo wakati mnaongea hivyo mko wapi na huko ambako unamwambia hakuna kwenda ni wapi?
Tuko zetu Johannesburg.
Johannesburg.
Na ile baba yake alifanyia na split.
Wapi?
Na split.
Nelspruit. Okay.
Ndio namwambiaje kule hakuna kwenda, umezaa una kila kitu.
Huyo mke wako, watoto wako wakutaka watakufuata huku. Usiwe bwege. Yule bwana akawa ananyong'onyea tu. Akawa ananyong'onyea tu kama akafanya kitu gani sijui sasa.
Kunyong'onyea ukimaanisha kukonda.
Unakonda tu sasa.
Okay. Anakuwa slim.
Anakuwa slim kama vile mtu una ukimwi au vipi au vipi. Mpaka mimi nikamwambia punguza mawazo, kama vipi basi gari ungeiacha tu. Gari kani kitu gani hapa South Africa?
Yeah, sure. Yeah.
Gari ni kitu kama kiatu tu hapa. Sio Tanzania hapa.
Yeah, sometimes yeah, unabadilisha tu.
Ungemwachia tu. Yeye kakudhulumu gari, ungeomba Mungu. Sasa ushakwenda chava vitu hivyo afu unajifikiria inakuwa vipi?
Okay.
Yule bwana mpaka akaja akafa.
Matola.
Bwana Matola.
Mkiwa South Africa. Okay.
Kufa kabisa hicho mziki pale. Bwana. Lakini kipindi hicho anakufa anauzauza madawa.
Ngada.
Anauzauza ngada, mawe nini.
Oh yeah.
Yaani hela anayo lakini anajifikiria tu.
Kama stress, ana kama msongo wa mawazo.
Umeona bwana.
Depression wanaita hiyo.
Of course.
Okay.
Akaenda Mungu akamchukua.
Oh yeah.
Mchukua basi tukamzika, yakaisha. Ya kuisha tukaangalia mipango mingine sasa. Unajua South Africa ukitaka kumpiga mtu bunduki usimuonee huruma.
Oh.
Usimuonee huruma hata kidogo.
Okay.
Kutokana na ndio vijana. Yeye anaweza kukuua wewe kwa sigara.
Oh.
Sigara hii moja.
Moja tu.
Sio vitu unaongea labda vipi, nishamuona Mtanzania anauawa kwa ajili ya sigara moja.
Sigara moja tu.
Niambie anauawa kwa sigara moja kwa ajili yake. Yule mtu kila siku anakuja ananunua pale. Pakti, sigara 10, sigara 5.
Yeah.
Siku hiyo kaja hela ana. Bwana niingie sigara moja, nitarudi huku mimi nitakuletea hela yako. Unanielewa?
Yeah.
Mtanzania hataki.
Yaani Mtanzania anauza sigara.
Mtanzania anauza sigara.
Mteja kaja ambaye ni mteja wake.
Mteja wake.
Okay, nishakuelewa tayari.
Unaelewa? Yeye hataki kumpa ile sigara. Na mtu ana kiwi. Akamwambiaje sawa. Kwa kujuma mimi sigara moja rafiki yangu. Kati mimi sinuagi sigara moja hapa narudi. Na wale watoto wale walivyo sampuli ile pale.
Wadogo dogo.
Wadogodogo upe upe unaweza kumdharau. Unaelewa?
Afrikasti fulani hivi unakuta unaona huyu labda fresh.
Wale si wanazaa mzuri kwa mzuri.
Mzuri kwa mzuri inaitwa.
Ndio wanavyozaa wale. Alafu wale wazuri chakula kipo.
Nakubali. Yeah.
Chakula kilichokupo kule hapa hakuna.
Hakuna masotojo mambo fulani fulani nini mafionso nini.
Hapa hakuna. Hapa mjomba nani? Wewe pizza tokea ule pizza labda mara mia haijafika.
Mara hata sio mara 100 tu, hata mara 10 nahisi haijafika.
Unaona kazi akati pizza kule andazi.
Ndo andazi.
Unaona bwana.
Sisi tunatoka tunaenda zetu somewhere nini ile ndo tunaenda kula pizza, lakini wenzetu kule delivered, mtu analeta tu hapo tu sometimes.
Pizza akienda hapo tu umeona tukachukua pizza.
Yeah, sure.
Kule kuna andazi lina nyama. Andazi aliuzwi tu hivi hivi eti lina ngano tu.
Kaandazi tu ngano tu.
Huo uongo.
Hawaelewi.
KFC popote unapokwenda ni ipo.
Da, kweli, kweli, kweli.
Unaelewa wale majamaa wale. Alafu wale unavokaa huku wapi huku? Si uwanja ndege airport.
Airport, yes.
Mimi na kaka yako. Kinachopakana kaka yako kule kote uwanja ndege kinapatikana.
Okay.
Kinapokaa mtu anokaa Chanika chote kipo.
Kinapatikana.
Unaelewa?
Hakuna matabaka yani ile kwamba
Hamna matabaka hiyo. Unaona wale watu wamekuwa wako up to date.
Da, kweli. Sawa sawa. Wadogo dogo ila wana mioyo yao au si niseme roho zao nini kidogo ngumu yani.
Kitu pale kikiandamana, kitu mkate kashauzoea mkate ule unauzwa 900. Sasa ile mkate ule kesho amke unauzwa 1000.
Buku
Shughuli yake mbona itakuwa kubwa.
ambayo imeongezeka shilingi 100 tu.
Sio shilingi 100, mbona shilingi 100 nyingi sasa?
Nyingi.
Mkate ule unauzwa 900.
Kaamka mkate unauzwa 950, senti tu imezidi.
950.
Yatachomwa magari, maduka yataungua.
Eh bwana. Eh bwana.
Na mimi waeleze mapema sababu yake nini, kama mwaka mzima hivi, afu ndio ipande.
Okay.
Wale watu sio watu wa kuwaletea masiara, hawana uoga hata kidogo. Na wenyewe wanakuambia tunachukua hela yetu, ndio maana kazi hawataki.
Hawataki. Ila wabongo wakifika kule ndo wanapiga kazi.
Bongo unafanya kazi, unauza madawa, umeona, unaweza ukawa gangster, unaua watu, unatumwa, unalipwa hela.
Unalipwa hela.
Sio hiyo kwenda kumuua mtu umeona bwana, wa kudesign hiyo, ushaelewa bwana. Yaani maisha ya kule ni maisha ya kawati, sio ni maisha kimchezo mchezo. Sio maisha kutaniana taniana.
Sawa sawa.
Kwanza Msauzi Afrika huwezi kumkuta ili akamwambia mwenzie nenda zako kwa wewe nani choko tu wewe
Yaani maneno maneno fulani shit shit zile.
shiti shiti kama sisi hapa, wewe ndio kuniletea shiti hapa afu mimi kachukulia baridi tu ninacheka nini poa.
Yeah. Unachukulia poa poa kawaida kawaida. Alafu baridi nacheka tu nini.
Wale mabwana hawana hiyo, hawana utani kwanza, wako straight,
Hawako hivyo. Wako straight. Okay.
unaona.
So, sorry nakurudisha kidogo kwenye point pale. Baada ya jamaa kuwasilimu akakonda sijui hivyo akafariki mkamzika
Tumzike kule kule
kule kule. Aliacha mali labda nini nini, mke, watoto.
mali aliacha, lakini sasa kule tena ukisha sio mtu mmoja kwa sisi wa Tanzania, ukishaacha mali ukipata zile bahati, zile mali kuletwa kwenu ni bahati yako.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeelewa ndugu yangu?
Okay.
Sio yule tu kwa Mtanzania design yoyote, acha hata gari sita, hata gari sita acha.
Yeyote.
Watu watakwambia bwana, gari hii mwe kanunua fulani, mwe kanunua fulani, mwe kanunua fulani. Hapa mchango wa maiti tunachanga vile vile, huu unapelekwa kwake na hela ile pale tena inapotea potea tu inapopotea. Ushauri wetu mwenyewe una kampani lako,
Oh yeah, sure.
umeshanielewa?
Okay.
Mimi mwenyewe na mjomba wangu anaitwa Ashrafu marehemu, umenielewa?
Yeah.
Hapa nyumbani hapa kaacha nyumba tatu na ghorofa juu
Dar es Salaam au South Africa?
Dar es Salaam.
Oh yeah.
Kule kaacha ghorofa mbili na watoto wa Mozambiki na wanawake zake hao
South Africa. Okay, Mozambique. Okay.
wawili, watoto zake wawili, mwanamke mmoja. Mke wake mpaka leo amini kama amekufa.
Du.
Katoka kaenda South Africa kwenda kufanya nini? Mipango yao ya ngada. Unanielewa? Huyo ni ndugu yangu, mjomba wangu, kaenda kufanya mipango yao ya ngada huku mambo yashaitika, twendeni tukachukue ngada pale. Kaacha mifuko karibuni tuseme labda 50 mifuko
Kitu gani? Okay, mifuko ambayo ya nini hiyo?
ya unga ya ngada kaacha pale. Yeye ikaenda huku sasa kufuata mingine huku, walipofika kimiwaka,
Mageng yale. Upande wa pili na upande wake kwenye masuala ya biashara hiyo.
masuala ya biashara imekuwa noma. Katika noma ukafa mtu tatu, mmoja wapo akiwa yeye, afu yeye wakamchukua wakamfunga vyuma wakamtupa baharini.
Yeye na yeye. Eh bwana.
Maana hata maiti yenyewe hatujaipata.
Da kweli.
Unanielewa? Katika hiyo mifuko hiyo aliyoiacha kule South Africa, kuna mtu mmoja alileta mifuko mitano, kuna mtu mmoja alileta 100,000, na kuna mtu mmoja alileta mfuko mmoja. Hao wengine wote hawajui.
Du. Kweli.
Sasa huyu mtu alileta mifuko mitano nafikiri alikuwa na mifuko mingapi? Leo tukamlilia ubaya, kumbe pengine ndio iliyobaki ndio binadamu. Unanielewa?
Oh yeah.
Huyo alileta mfuko mmoja pengine akaacha mifuko 10, lakini ndio kaleta mmoja.
Okay.
Ubinadamu. Na mke wake mpaka leo haamini kama amekufa.
Mumewe. Mke wake yuko wapi sasa hizi?
Mke wake kwa Mozambiki,
Ni Mtanzania au ni Ni Mozambique.
sio Mtanzania.
Oh, yeah, sawa sawa.
Mozambiki, hawa makaladi Afrika.
Afrika, okay.
Na aliitwa Tanzania huku, bwana njoo uchukue mali
Za mumeo.